Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote kwenye ibada ya kinyume na vifungo vya kizazi na matatizo ya kurithi.
Kitovu inakatika, kitovu inakatika, kitovu inakatika. Kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo. Kitovu inakatika, kitovu inakatika. Itatatatata, inakatika ndio hiyo, inakatika, inakatika. Pokea mara moja. Ila kitovu inakatika, kitovu ya laana, kitovu ya mashetani, kitovu ya uchawi, inakatika, inakatika, inakatika.
Je, unahisi kuna nguvu zisizoonekana zinazorudia matatizo ya familia yako kizazi hadi kizazi, kisha zinazokuzuia kufanikisha maisha yako ya kiroho, kifamilia au kifedha? Je, kuna maumivu, huzuni au mapambano ya maisha usiyoelewa chanzo chake? Unapambana kiroho lakini haupigi hatua. Ukweli ni kuwa laana ya kitovu itakufungia milango yako ya baraka na mafanikio kwa kila hatua.
Unajua kitovu cha mtu kinaleta tabia.
Yes. Mhm.
Damu ya mtu inaleta matukio.
Mhm. Wow.
Kitovu kinafuta tabia.
Mhm.
Damu inaleta matukio.
Matokeo.
Ukiona upati kazi, huendelei, sio kitovu.
Mhm. Ah.
Ni damu ya baba yako, blood covenant.
Mm.
But ukiona una tabia ya ushwara ushwara, ni kitovu cha mama yako.
Mm. Sasa hicho ni kitovu kinakutangulia.
Kitovu ndicho kinaleta tabia.
Aha.
Maana mtoto usaliwa kitovu chake na cha mama kiwa kimeshikana.
Mhm. Mhm.
So mama yako kama alikubeba na akapiga kelele kwa tumbo.
Hiyo inanipatia funuo ingine.
So kama mama yako alikunywa pombe ukiwa kwa tumbo, mimi nakwambia usipokuwa kiafu utachapa chupa hapa duniani.
Eh. Eh.
Utakunywa mpaka uanguke kwa mtaro.
Eh.
Na kama mama yako akiwa amekubeba alipanda matatu, akienda kliniki akapanda matatu, hajawahi panda private.
Mhm. Mhm.
Usipokuwa kiafu, kitovu chako hakitakuruhusu ununue gari.
Kwa hivyo unataka kusema kitofu kina madhara kinatuletea sana.
Mafundisho ya kitovu ndakapoanza mtaokoka tena.
Eh.
Kwa sababu mama yako kama
Mhm.
akucheka akiwa na mimba yako alikasirika throughout, utasaliwa mtoto mwenye hasira.
Mhm.
Mafundisho ya kitovu iko very deep.
Mhm.
Wewe kitovu chako uliunganishwa na nani?
Mhm.
Mama yako akiwa na mimba alikuwa na behavior gani?
Mhm.
Maana wewe hukumuona.
Mimi sikumuona.
Labda mama yako akiwa na mimba alifukuzwa na baba yako na akasema, na wewe mzee unanifanyia mambo haya, nimekubebea mtoto, na alaaniwe.
Mm. Yes. Oh my.
Labda mama yako alijaribu kukutoa ukashindikana kwa tumbo, ndio sababu umetoka ukiwa na roho ya kifo.
Mm. Mm.
Unaonanga tu vitu zako zote zimekufa, biashara imekufa, kazi imekufa, ndoa imekufa, wewe mwenyewe hata unatembea dead body. Ni vile tu unatembea unastukia umekanyanga kitu niko hai, lakini ndani yako ulikufa kitambo, uonangi kitu kubwa.
Mm.
Aliye na laana ya kitovu apige nduru kubwa kabisa. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, sema fire, semeni fire, semeni fire tena, semeni fire tena, semeni fire tena. Moto hapa, moto ndio hiyo, moto, moto ndio hiyo, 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 moto ndio hiyo. In the name of Jesus. Fungua wazazi wake. Yeah? Umewafunga?
Hai.
Yeah? Umewafunga sana. Umewafunga wapi? Umewafunga wapi?
Acha.
Yeah?
Acha niutoe.
Umewafunga wapi? Niambie kwanza. Umewafunga wapi?
Miguu.
Miguu
Mikono.
na mikono. Pesa zao ulipeleka wapi?
Na roho zao wasimpende.
Yeah?
Sitaki wampende.
Utaki wampende?
Sitaki.
Na pesa zake ziko wapi? Pesa za wazazi wake iko wapi? Hujui? Haya, fungua mara moja. Fungua wazazi. Ulifunga nani? Mama ama baba? Baba, eh?
Babake ndo wa karibu sana tumefunga.
Babake. Umefunga yeye. Umefunga nini ya babake?
Hey. Pesa.
Pesa na nini nyingine?
Asimpende, asipende watoto.
Asipende watoto. Haya.
Asipatane hata na huyu.
Wasipatane na huyo. Toa, fungua, acha toe. Toa mara moja. Toa mara moja. Fungua huyu msichana right now. Fungua huyu msichana, wewe mchawi. Fungua yeye mara moja. Fungua yeye. Fungua yeye. Semeni fire.
Semeni fire. Semeni fire.
Fire!
Sema fire fire.
Fire! Fire, fire.
Fungua ya mara moja. Njoo mama. Unaona hiyo kazi mtoto anafanya? Sasa wewe umefungwa kazi. Nothing unaweza kufanya.
Mm.
Unaweza pata hata pesa zako isikusaidie.
Mm.
Unataka kufanya kitu kinaenda chini.
Ni kweli.
Sasa unapata pepo zikiingia, ikishindwa na wewe inakamata mtoto.
Mm. Mm.
So unaweza pata mtoto ako na kichwa ngumu, anafanya nini wewe?
Mm. Hapa vile anataka
Anafanya nini wewe?
malaya tu, kwenda kwa wanaume. Ukikosana na yeye tu anatoroka, anaenda usiku, anaenda kulala mahali tu, kulala kwa wanaume tu.
Na mama na wewe umemshauri mtoto. Umeongea na yeye. Lakini hasikii.
Naongeanga naye.
Eh? Leo ndiye atakuwa kipenzi chako mama. Machozi yako leo itafika mwisho. Unaona vile hii familia imeokoka leo. Yesu akaingia kwao leo.
Amen.
Yes. Mwokozi wangu. Mwokozi wangu. Mwokozi wangu. Bwana Mwokozi wangu. Bwana aponye maisha yenu.
May God heal your lives.
Bwana aponye mtoto wako mama.
May God heal your daughter.
Mtoto wako apone.
May God heal her.
Awe wa maana kwa familia.
May she be of importance.
Awe wa maana kwa ndoa yako.
May she be of importance in your marriage.
Huyu ndio kifungua mimba wako.
This is your firstborn.
Amebeba baraka zako.
She's carrying the blessings.
Amebeba kitovu chako cha kwanza. Ndiye alinyonya matiti yako ya kwanza, maziwa yako ya kwanza ya usichana.
She's carrying the blessings. She's the one who suckled your breast first.
Huyu ndiyo alinyonya. Naweka huru kuanzia leo.
I set you free in the name of Jesus.
Natangaza utakuwa free indeed in Jesus name.
Amen.
Kitovu kinaleta tabia kwa mtu. Damu inaleta matukio. Ezekieli 16 mstari wake wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne na wa tano na wa sita, ya kwamba mtoto alipozaliwa kitovu chake haikukatwa, alionekana akistruggle kwa damu yake mwenyewe. Mungu akusaidie usije ukakosa Jumapili, na your life will never be the same. Simama nione hiyo ushujaa wako. Ulitafuta huyu mtu wapi? Ulimshika wapi?
Huyo kwa tumbo, nyota, kamrushia maisha ya kuhangaika tu.
Eh. Ulimrushia maisha ya kuhangaika kwa muda gani?
Amehangaika miaka kama 6 hivi.
Miaka 6.
Anahangaika tu.
Na wewe ni nani kwake?
Mimi ni rafiki yake.
Eh. Eh?
Rafiki yake.
Ulishika bwana yake?
Bwana hata nimemshika.
Ulishika kwa nini?
Azae, asizae na yeye.
Oh, asisana yeye.
Ndio sasa ndoa isisimame.
Ndio ndoa isisimame. Na unafanya nini kwa huyu msichana? Eh.
Msichana kwanza nimemshika njia zake.
Fungua tumbo, fungua tumbo ya mtoto. Fungua tumbo ya mtoto, harakisha. Harakisha, toa hiyo nyungu, toa hiyo nyoka naona. Toa hiyo nyoka naona. Toa hiyo nyoka. Toa hiyo nyoka haraka, harakisha. Toa hiyo nyoka. Wapi hiyo nyoka? Hiyo nyoka iko wapi? Iko wapi hiyo nyoka? Tafuta njia. Tafuta njia. Tafuta njia ya kwenda na kuua. Amuka mama. Habari yako? Songa hapa. Shida nini?
Shida yangu ni sina amani. Alafu kila kazi nikianza inafunga tu.
Kila kazi ukianza
Inakufa tu.
inakufa. Okay, bwana ako wapi? Bwana yako ako wapi?
Pastor, siku ya leo nataka uniamulie. Sijui kama ni wangu ama sio wangu.
Umekaa naye muda gani?
Miaka 9.
Miaka 9. Hata kama ni fake utakaa tu na yeye. 9 years. Umezaa watoto wangapi?
Hakuna mtoto.
Hamujapata mtoto.
Sijapata.
Unajua vile pepo imesema ilifunga bwana yako asije akazaa na wewe, na ikafunga wewe tumbo. Hiyo habari wewe usijui.
Sijui hiyo.
Ulirushiwa nyoka kwa tumbo. Mbona unachukia bwana yako hiyo kiwango? Mimi nikikuombea nimeona unachukia bwana yako sana. Ni nini unachukia bwana yako hiyo kiwango? Alikufanya nini huyo mzee?
Tangu nipatane naye ni shida tu. Hakuna raha nimeona. Nikijaribu kutoka kwa hiyo ndoa najikuta nimerudi tu.
Ukijitoa unarudi.
Narudi tu. Nimejaribu mara karibu 3.
Umekaa naye miaka 9.
Miaka 9.
Unataka nikuamulie kama ni wako.
Nataka uniamlie.
Unampenda.
Nampenda.
Kuna mwanamume mwingine wote unaweza kupenda nje kama huyo.
Sijaona.
Na sasa unataka mimi already umejiamulia. Sema already amejiamulia.
Nikijaribu hata nini, for example niseme nataka kuachana na yeye, Mungu anifungulie njia zingine, bado najikuta tu pale.
Kile utafanya ni kwamba shida yako na yeye ni mtoto.
Nifungue tumbo yako na nifungue yeye upate mtoto. Right?
Sawa.
Ama namna gani? Hiyo ndio only way. Sawa sawa?
Sawa.
Maana huyu ndio bwana yako. That's why unaona unatoka, unarudi, ayu. Mungu amekufungua, uko free mama, utakuwa sawa.
Asante.
Utapata mtoto.
Amen.
Na huyu ni bwana yako. Sawa?
Asante.
Thank you.
Ili mafanikio lazima uabudu katika madhabahu sahihi yenye upenyo wa baraka zako. Hata kama maadui zako wataondolewa au mapepo kukemewa, huwezi kufanikiwa kama haujaivunja madhabahu yote yanayokutesa.
Mimi tangu nizaliwe niko na 24 years. Nilipata babangu analia mbenga, analia kiuno na ulcers. Kuna hata chakula hawezi kula. Pesa zote tunafanyanga kazi inaendanga kwa hao tu. Yaani hakuna hata kitu akiba.
Maugonjwa tu mnawatibu.
Maongojo mama yangu hata jicho hakuna. Sasa nikakuja na maji ndo apewa aweze kupelekea mama yangu na tunda na kitambaa na magonjwa yote, vipimo viko hapa.
Mmefanya kitu kizuri. Msichana, wewe uko na hekima mingi sana. Kwa sababu ya akili yako, Mungu aweke kituo kwa familia yako.
Niko second born, kwetu tuko watu 7, hatusaidiangi wazazi.
Katika hao watu 7, mmoja ndio upewa nyota. Wewe ndio Esther. Anayefikiria watu mema ndiye ataleta impact. Kwa ajili ya mawazo yako, Mungu afanye.
Mungu anisamehe, nimemdanganya babangu. Sasa nikafikiria nikimwambia babangu kuja nipeleke maombi juu mimi sina hii pesa inaitishwa hapa na hizi vipimo 12,000. Sasa nitafanyia, nikaona nilikuja nikakimbilia nitakuja nikimbilia usalama hapa njuri wewe niombea, unakumbuka ukiniombea hata one on one infection na ikaisha, ilikuwa ya miaka 3.
Ulikuwa na infection
Na nikapata kazi. Sasa babangu tu anisamee juu hata yeye anjui, nimemwambia aniuzie mbuzi. Akauza mbuzi akapata 5,000. Nikamwambia akuje jana anipeleke mahali.
Akujua.
Tajui anafahamu. Sasa kutoka hapa tunaenda kuweka saini yake imebaki tuende kazi mahali, lakini babangu hakuna kazi tunaenda. Nilikuwa nakuja
Oh. Thank you. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Shangwe. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Inua mikono kila mmoja, sema imani ya mtoto huyu ikaponye baba yake, akumbuke ya kwamba mtoto wake wa pili alimuokoa.
Tena sisi ni wasichana 4, mmoja alibahatika kuolewa au wengine ni hivi tu.
Wewe unataka kuolewa?
Mimi 24 years.
Umefikia? 24 umefikia? Uko sawa?
Napenda sana harusi.
Unapenda sana harusi.
Wazazi wangu washuhudie.
Washuhudie. Mzee, uko na mtoto mzuri Yesu. Umesaa.
Amen.
Hii ndio nyota ya familia yako. Ukiona msichana akisema anataka harusi, ana maana kwamba ako very careful, haezi zaa, haezi pata mimba, haezi cheza na watu vijana. Na haezi cheza na watu wameoa, maana mtu ameoa haezi kuoa na harusi, lazima uolewe na kijana. Baba, asante Kristo kwa hii maji naweka roho, na hii matunda naweka roho, na hii kitambaa naweka roho, na hii nimekanzo hii ripoti ya daktari namuweka permanent. Naweka harusi kwa huyu msichana. Wacha olewe in Jesus name. Wale wanaotongoja kwa ndoa wakabebwa na maji.
Wale wanaotungoja kwa familia wakabebwa na maji. Wale wanaongoja biashara zetu wakabebwa na maji. Wale wanaongoja watoto wetu waangamie wabebwe na maji. Wale wanaweka mitego wabebwe na maji. Nyosha mikono hapa, semeni toa mbali bendera ya pepea. Bwana amenitoa mbali bendera ya pepea. Peperusha juu namna hiyo kitambaa.
Walete marafiki na familia, pia wenye matatizo sugu yote, vifungo vya kichawi, matatizo ya ndoa na mengine yote. Mungu yuko tayari kukukomboa kutokana na madhabahu laana za kizazi zinazosababisha mapungufu na kurudi nyuma katika maisha yako.
Kile walinitengenezea waingie wenyewe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Inua mikono kabisa juu. Hey, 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 hey. Inua mikono kabisa juu, juu kabisa. Hey.
Ibada hii kubwa itakayojaa nguvu za Mungu, ukombozi, uponyaji na urejesho itafanyika hapa kanisa kuu Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, linalopatikana katika jengo ghorofa la 7 karibu na Marikiti Market. Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.